TV nikukaribisha katika dimba la Polisi Messi San Siro Ziwani, maeneo ambayo yapo karibu kabisa maeneo ya jela la mafunzo. Pembeni yangu ni mmoja kati ya viongozi wa Urafiki, ambapo leo mashindano ya Yamle Yamle Cup uwanjani hapa yameendelea tena, na kulikuwa kuna mchezo katika ile hatua ya timu 32 bora, mchezo uliohusisha Urafiki kutoka pale Donge kaskazini mwa kisiwa cha Unguja dhidi ya Mazombi pale maeneo ya Daraja Bovu Welezo. Mchezo umemalizika na vijana kutoka pale Welezo Mazombi wameweza kuwatafuna vilivyo vijana kutoka pale maeneo ya Donge Urafiki mabao 4-2. Pembeni yangu kama nilivyotangulia hapo awali kuambia ni kiongozi upande wa Urafiki. Mechi kiujumla, mchezo kiujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru tumecheza salama, hakuna lumia, hamna red card wala yellow card za kijinga. Kifupi mchezo unafurahia, isipokuwa wenzetu kidogo na uzoefu nadhani na uwanja, hata timu yao kubwa kidogo kuliko ya kwangu, na isitoshe kidogo timu yangu haikukamilika kileo kidogo kidogo, nilikuwa na udhaifu baadhi ya sehemu, lakini nilikuja kutokana na leo ndo nimepangiwa, siwezi kukatisha kwa ajili ya kwamba mtu mmoja au wawili hakutokea, siwezi kukatisha. Lakini kiukweli nashukuru nimecheza vizuri, nimejitahidi, nimeangalia namna gani nilivyokwenda na nilipata magoli mawili siaba, ila makosa madogo madogo yametokezea siaba. Wenzetu
So dakta kabisa kama ulivyosema kwamba mmeshindwa kwa uzoefu, na ndicho ambacho nimeshuhudia ni hilo miongoni mwa mambo ambayo yamewasababisha kukosa ushindi kwa siku ya leo. Mmekosa uzoefu kutokana na wale ambao mlikuwa mnacheza, wamejivinjari sana, walikuwa wazuri sana. Lakini tuje labda wewe kama ukiwa kiongozi, wapi ambapo umeona kuna makosa ambayo labda kwa mashindano yajayo mwaka 21 panapo uhai na majaliwa muweze kufanyia marekebisho, sehemu gani ambayo?
Maeneo mawili nimeona kidogo hayakuwa na utulivu. Sio kwamba hawawezi kucheza au hawajui, isipokuwa utulivu wao mdogo, namna gani ya kujitega, namna gani ya kutumana na mawasiliano yalikuwa hayako vizuri. Maeneo la beki kidogo na striker. Kipindi cha mwanzo kidogo alikuwa anapotea, hajui wapi mtu akawini mpira, wapi akasimame na mpira. Kiukweli kidogo tulikuwa tunakimbiana, tunapotea, na tukawa jamaa wakatuwini.
Dakika za mwishoni mmeonekana kuwa kucheza vizuri zaidi, na hili ndilo ambalo tunaligundua kwa timu ambazo zinatoka shamba. Mara nyingi dakika za mwishoni wanaamka zaidi. Labda nini, kuna nini hasa kwa nini timu za shamba mida kama majira ya dakika za majeruhi, dakika za lala salama wanakuwa hapo vizuri zaidi, wanarudi kwenye mchezo? Nini hasa kinasababisha?
Kikawaida dakika hizi za mwisho kwa timu yangu kidogo ilikuwa na utulivu, walipata utulivu, yani walipata kujiamini, hofu iliwaondoka, ndio maana wakacheza vizuri. Na hivyo hivyo dakika hizi inakuwa hakuna jua la kuhangaisha kwenye akili, na pia utulivu ulikuwepo na wakacheza vizuri na wakapata magoli mawili.
Ndio. Mashindano kiupande fulani, timu yako ya Urafiki ndio hivyo mmeweza kuyaga, labda una kipi cha kuzungumza kupitia mashindano, wasimamizi waendesha mashindano na hapa hadi mlipofikia?
Mashindano yako vizuri, yanaridhisha, lakini hivi viwanja kidogo vinatutesa. Sisi timu kama sisi, timu yangu mimi, viwanja kama hivi vinatesa kidogo. Wachezaji wangu kama wale unaona beki wote ni wachezaji kutoka mtaani, hatujawahi kutumia viwanja kama hivi, kidogo vinaumiza. Kiufupi mimi natoa ushauri kama mashindano ya mwakani yakija, tujaribu kubadilisha viwanja kidogo vikidhi haja. Najua ni tatizo, viwanja ni tatizo, lakini kidogo wajaribu kutafuta viwanja vyenye kukidhi. Hizi ni adhabu kidogo, kwa sababu mchezaji unamfanya atumie zaidi nguvu kuliko kucheza mpira.
Nikushukuru sana kiongozi.
Inshallah.
Naam, alikuwa ni kiongozi upande wa Urafiki, ambapo leo ameweza kukubali kichapo cha mabao 4-2. Mazombi wameweza kuwatafuna vilivyo vijana kutoka pale Donge, na ndio hivyo kama unavyoona safari imewadia kwao na wameaga mashindano rasmi kwa mwaka huu 2020. Basi bila kupoteza wasa tuelekee kwa upande wa Mazombi. Na pembeni yangu ni kiongozi katika upande wa Mazombi, na nipo na kitero kidogo kwa sababu ndio hivyo Mazombi wametafuna Urafiki, kwa hiyo na wasiwasi wasije kanitafuna na mimi mtangazaji kupitia Nyanga Sport TV, lakini naamini kwamba utafuno wao ama matafuno yao makali yao makucha yao ni kwenye uwanja dakika 90, na tumeona hicho wameweza kukifanya kupitia Urafiki kutoka pale Donge, wamewatafuna vilivyo mabao 4-2. Kocha, kwanza hongera kwa ushindi, hongera kwa kufuzu, hongera kwa kuqualify nafasi ya 16 bora.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Kocha, mchezo umemalizika na mmekuwa washindi, mmequalify katika nafasi ya 16. Tuanze mchezo wa leo kiujumla, unaonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, umepangika na timu zote zimejikaza, zimeonyesha uwezo, isipokuwa naamini kwa timu yangu imeonyesha uwezo zaidi, kwa sababu niliingiza kikosi cha maangamizi kama ninavyozungumza mwenyewe, kwa sababu ni mechi ambayo kwangu mimi ni muhimu. Kwa hiyo nikisema niage mashindano haya itakuwa sio vyema, kwa sababu nina timu ya kuweza kufanya chochote ninachojisikia.
Kocha, mmetakata kweli kweli, nilikuwa shahidi wa yote, dakika 1 hadi dakika 90 zinakamilika. Mmetakata kweli kweli, mmecheza vizuri, lakini mapungufu ambayo nimeyaona kama nikiwa mtazamaji, na mtazamaji mara nyingi anaona mengi, safu ya mbele mmekosa magoli mengi sana, mmekosa umakini, mmefanya uzembe. Labda nini hasa ambacho kinawachanganya wachezaji wako wanapokuwa ndani ya maeneo ya 18 kuweka mpira kambani?
Unajua siku zote tunaambiwa sisi hii michezo tunatakiwa tuhamasishe vijana. Na sasa hivi kuna vijana wadogo nguvu kazi wanahitaji hizi nafasi za kucheza. Kwa hiyo wewe mwenyewe nadhani mpira umeangalia, umeona wale ni vijana wadogo. Kama kuna mchezaji kama Mahazi yule ni bwana mdogo kabisa yani, umeona yani hii ndio mara yake ya mwanzo kushiriki hata mashindani kama haya. Umeona yuko mwingine yule anaitwa Kenny kule, umeona, lakini wote ni wadogo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hawana uwezo wa kufanya, wanao, isipokuwa wanahitajika waongeze juhudi. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwaweka chini na tutawaelekeza kwamba mpira unakuwa hivi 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 hivi. Ni jumla mchezo tu.
Mmekuwa timu ya 8 kuweza kuqualify katika nafasi ya 16 baada ya timu nyingine kuingia kuanzia siku ya Jumatano iliyopita. Labda turudi, mnajiandaa vipi kuelekea katika nafasi ngumu kweli kweli? Wanaume ambao wameingia kule ni wameingia kwa hali tete kweli kweli. Umeona kwamba timu nyingi zimeingia kupitia mikwaju ya penalty, na ni hatua ambayo timu ikiingia kupitia hivyo basi ujue ni mbabe kweli kweli. Nyinyi timu yenu kama nyinyi Mazombi mmejiandaa vipi kuelekea na hatua ya 16?
Kwanza Mazombi hatuna nidhamu ya oga. Sisi sifa ya kuogopa kwamba tunamwogopa timu fulani hatuna. Sisi timu yoyote inayokaa mbele ijihakikishie inakuja kupambana na Mazombi kwa uzuri na inavyotakiwa. Wakija kijenge kivingine vingine tu sisi tunawafunga. Wajipange.
Maeneo ya Welezo pamoja na Daraja Bovu pamoja na vitongoji vyake vilivyozunguka wanatarajia kuona Mazombi ikifanya vizuri zaidi na zaidi. Una kipi cha kuambia mashabiki? Neno moja kwao kwa mashabiki.
Mashabiki nawaambia wajitokeze kwa wingi katika michezo hii, waje waangalie timu yao ya Welezo ambayo ijapokuwa inaitwa Mazombi lakini ni timu ambayo inatokea Welezo. Kwa hiyo washabiki wa Amani maeneo ya Daraja Bovu mjini kote wanatakiwa wafike waje waione timu yao. Timu nzuri, inavutia, ina vipaji, ina wachezaji ambao wewe mwenyewe utaridhika.
Nikushukuru sana kiongozi wa Mazombi.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kiongozi wa Mazombi, na cha kwanza niweze kushukuru kwa kutoka salama na mahojiano yao. Kama nilivyokuambia, Mazombi hao wanatisha kweli kweli, wakati wote wanaweza kumtafuna, lakini kikubwa nilichogundua kwamba matafuno yao, makucha yao ni kwenye uwanja ndani ya dakika 90. Tunamaliza hivi katika dimba la San Siro Messi Ziwani, mashindano ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2020 yanamalizika hivi katika mchezo wa leo uliohusisha Urafiki kutoka pale Donge dhidi ya Mazombi maeneo ya Daraja Bovu, na mchezo umemalizika kwa Mazombi kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya vijana wenzetu kutoka pale maeneo ya Donge kaskazini mwa Unguja. Mimi ni Manti, nyuma ya kamera na Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe, kucomment na pamoja na kulike, lakini na kukumbusha kwamba mzigo wa vifaa tele kede wa kede vipo pale katika maeneo ya PBZ mkabala kabisa na benki hiyo, shop linapatikana pale, ni duka hilo la Nyanga Sport Shop linapatikana pale, vifaa vya michezo mbalimbali vinapatikana pale, michezo kadha wa kadha ambayo wote unaifahamu wewe, basi vifaa vyake vinapatikana pale. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nasi.